Kuna sehemu Dar es Salaam pale inaitwa Mianzini.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam Mianzini pale.
Na Arusha kuna sehemu inaitwa Mianzini.
Mianzini. Mwanza pale kuna sehemu inaitwa Msufini, kama unaenda Bulgelos kwenye kona pale Msufini.
Na Shinyanga kuna Msufini.
Shinyanga kuna Msufini.
Kuna Msufini, lakini pia Shinyanga Ngokolo kuna Mkwajuni.
Mianzini pia Tabora kuna sehemu inaitwa Mianzini.
Mianzini, kutoka kwa Shehe wa mkoa pale, ile kata tu kwa Shehe wa mkoa pale, kama unatoka Mitumbani au unatoka stendi ya zamani, kuna mkwaju pale panaitwa Mkwajuni.
Mkwajuni.
Lakini watu tunaishi Dar es Salaam lakini hatufahamu kisa cha kuitwa Pugu. Pugu kuna miti
Pugu kuna eneo alafu kuna Pugu Road.
Kuna Pugu Road, yani barabara ya kwenda Pugu.
Barabara Pugu.
Sasa pale kuna miti ambayo ndio sababu ya kuitwa Pugu na imebaki michache, sema serikali Ni miti.
Kumbe Pugu ni miti?
Ilikuwa inaitwa mipugupugu. Tumsikilize Mawazo Lusunzu.
Mipugupugu.
Mji huu unapatikana mkoani Dar es Salaam na unapakana na mkoa wa Pwani wilayani Kisarawe. Hivyo Pugu ipo jirani na wilaya ya Kisarawe. Asili ya neno Pugu inatokana na mti unaoitwa mpugupugu. Mti huu umo katika orodha ya miti inayotoweka na hata sasa inaweza ikapatikana tu katika eneo la hifadhi ya Mwalimu Nyerere inayopatikana wilayani Kisarawe. Mpugupugu ni mti ambao unatumika na wataalamu wa jadi kutibu magonjwa mbalimbali kwa njia ya asili. Ni mti wenye faida nyingi sana, na niliwahi kuzungumza na wataalamu wa jadi, wanasema mti huu una uwezo wa kutibu magonjwa yapatayo 10 mpaka 12 kama ulivyo mwarobaini. Kwa hiyo kwa umuhimu wa mti huu, serikali kwa niaba ya hifadhi za taifa wameweka katika orodha ya miti inayoweza kutoweka kama vile mpingo, mninga, mkongo na kadhalika. Kutokana na wakati ule kulikuwa na wingi wa miti katika eneo la Pugu, ambao miti hii ni mpugupugu, ndio ikazaliwa jina la Pugu. Na jina hili lilitokana na kushamili kwa aina hii ya miti kila sehemu unakokwenda, kama tulivyowahi kuizungumzia neno minaki. Minaki tulizungumza ni aina ya miti ambayo zamani wanawake waliitumia kama mapambo na wengi walijua kama mti unaoitwa mdaa. Mdaa kitaalamu na Kiswahili fasaha ndio huo mnaki. Ndio maana eneo lile ambako shule ya sekondari Kongwe ya mkoani Pwani Minaki ilizungukwa na miti mingi ya aina hiyo ya minaki ambayo wanawake walikuwa wanaifahamu kama mdaa. Hata neno Pugu limetokana na miti aina ya mpugupugu ambayo sasa kwa wingi inaonekana katika msitu wa hifadhi uliopo wilayani Kisarawe unaojulikana hifadhi ya Mwalimu Nyerere.